I greet you in the name of Jesus.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
It's a privilege to be here with you again
Ni nafasi ya pekee kuwepo tena asubuhi ya leo katika nyumba ya Bwana tunapomwabudu Mungu pamoja katika uwepo wake.
in the house of the Lord, worshiping together in His presence. Amen.
Amen.
It's a beautiful thing.
Ni jambo la baraka sana.
Thank you so much for this opportunity
Nashukuru kwa nafasi ulionipa
to come and to share with you.
nije pamoja hapa kwa ajili ya kushiriki maneno ya Mungu.
Let's just open with prayer.
Hebu tufungue Biblia yenu tuombe.
Father, we thank you so much for this opportunity.
Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii tena.
We thank you for your presence here.
Tunakushukuru kwa uwepo wako.
We're just so happy to be in your house.
Tunafurahi na kuwa katika nyumba yako.
Lord, I ask that you would give us ears to hear what you are saying.
Utusaidie tuwe na masikio ya kusikia.
Open our hearts, Father.
Fungua mioyo yetu Baba.
We invite you to come to share your word with us.
Tunakuruhusu uingie kwetu ili tuweze kushiriki neno lako.
We ask this in Jesus' name.
Tunaomba haya katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Today I want to share with you
Leo napenda tushiriki pamoja
about God's character
juu ya tabia ya Mungu na jinsi ambavyo tunaweza kuitikia hiyo tabia yake.
and our response. God's character and our response.
Tabia ya Mungu na jinsi tunavyo na mwitikio wetu.
Throughout Scripture,
Tunasoma katika maandiko.
God reveals different aspects of his character to his people.
Katika maandiko Mungu anajifunua kwa namna ya pekee katika maisha yetu.
So what was his purpose in revealing himself?
Je, ni kusudi gani la Mungu kujifunua kwa namna hiyo?
His purpose was so that he would receive glory
Maana yake ni kwamba anajifunua kwetu ili aweze kupokea utukufu kwa njia mbili.
in two ways. The first way, when we see him in his beauty
Kwa njia ya kwanza, tunapomwona yeye katika uzuri wake ndipo tunamwabudu yeye.
and we worship him because of it. But the second way is when we see an aspect of him
Na jambo la pili, tunapomwona yeye,
and we see part of his character and we embrace it and we allow it to change us,
tunapoziruhusu zile tabia zake, tunazipokea na kuzikubali katika maisha yetu.
then he receives glory through our lives.
Na kwa hiyo tunapokea utukufu katika maisha yetu.
In the book of Psalms, chapter 135,
Katika kitabu cha Zaburi, katika mlango wa 135,
verses 15 through 17,
mstari wa 15 mpaka 17,
it's talking about idols.
inazungumza kuhusu miungu.
And it says these idols, they have eyes,
Anasema hii miungu haina maana, ina masikio lakini haioni.
but they don't see. They say they have ears, but they don't hear.
Wana masikio lakini hawasikii.
There are things that they are limited with.
Kuna vitu ambavyo wanavyo hawawezi kufanya.
They can't do. And it says those people who trust in those idols
Anasema wale watu wanaotegemea miungu
become like them.
wanakuwa kama miungu vile vile.
Those people who trust in those idols
Wale ambao wanategemea miungu wanakuwa kama miungu ile ile.
become like them. But what's the opposite?
Sasa ni tofauti sasa.
Those people who trust in the true and living God
Wale ambao wanamtegemea Mungu aishie
and who worship him become like him.
na wanamwabudu yeye wanakuwa kama yeye.
That's how I want to be.
Ndivyo tunavyotakiwa kuwa.
Are we together?
Tuko pamoja? Nyosha mkono wako kama tuko pamoja.
Amen. I want to be like God.
Na mimi napenda kufanana na Mungu.
I want to see things in his character,
Napenda kuiona na kuipenda tabia yake.
and I want to have him change me.
Nataka Mungu abadilishe maisha yangu.
We become like the thing we worship.
Tunakuwa kama yule tunayemwabudu.
Let's be true worshipers.
Na sisi tumeambiwa kwamba ni waabudu halisi.
Now I want to look at two or three men in Scripture.
Napenda katika Biblia yetu tuangalie watu watatu katika maandiko.
I want to see what we learn about God's character.
Nataka tujifunze kutokana na hawa juu ya tabia ya Mungu.
And I also want to see how these men responded.
Na tutaona jinsi hawa watu wawili watatu walivyoitikia.
So the first one is Jonah.
Mtu wa kwanza tutakayemwangalia ni Yona.
And we're not going to read a lot of verses
Tutakwenda kusoma maandiko mengi.
because we want to use our time well.
Hatutasoma maandiko mengi, lakini nataka tutumie muda wetu vizuri.
So I encourage you to read the story at home today.
Napenda kule nyumbani kwako ukasome vizuri habari hii ambayo tunaenda kusoma.
There's 4 chapters.
Katika kuna ina milango minne tu.
Now, Jonah was a prophet of God.
Yona alikuwa ni nabii wa Mungu.
He was used to preach to different areas in Israel.
Alikuwa ametumika kuhubiri katika maeneo mengi.
And at a certain time,
Na mara nyingine tena
the word of the Lord came to Jonah.
Mungu akamwendea Yona.
And he said to Jonah, "Go and preach to Nineveh
Akamwagiza kwamba aende akahubiri kule Ninawi.
and cry That great city,
Akapiga kelele kwa ajili ya ule mji mkuu,
because their wickedness has come before me.
kwa sababu kilio chao kimesikika mbele yangu.
Now, Nineveh was not a part of Israel.
Kwa hiyo Ninawi ilikuwa sio sehemu ya Israeli, ilikuwa ni sehemu ya Syria.
It was a part of Assyria, one of the great enemies of Israel.
Hawa Asiria walikuwa maadui wakuu wa Israeli.
And it says Jonah rose up,
Biblia inasema kwamba Yona akainuka
and he didn't go to Nineveh.
aondoka kwenda Ninawi.
He went to Tarshish
Badala ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi, akakimbia katika uwepo wa Mungu.
to run away from what God was saying. And later on in chapter 4, it tells us his reason.
Katika mlango wa 4, na katika mlango wa 4 tunaona sababu ya kukimbia uso wa Mungu.
Chapter 4, verse 2.
Katika ule mlango wa 4 mstari wa 2
He says, God, I know you.
akamwambia Bwana akasema,
Verse 2.
verse
Chapter 4, verse 2.
yeah.
He says, God, I know you.
Akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu mwenye rehema, wewe si mwepesi wa hasira, na wewe una huruma nyingi,
You are merciful. You are gracious. You are slow to anger. And you have great kindness. And you can repent of the judgment that you're bringing.
nawe waghairi mabaya.
And Jonah did not want to see repentance come to Nineveh.
Kwa hiyo hapa tunaona Yona hakuwa tayari kuona toba, watu walio Ninawi wanatubu.
He wanted to see his enemies judged.
Anapenda kuona maadui zake wamepitilizwa na kuadhibiwa.
So he ran away from God.
Akakimbia usoni pa Mungu, akakimbia mbali sana ambako Mungu hawezi kumuona, kwenda kutoka Ninawi.
And he ran as far as he could from Nineveh. It says he got on a ship in Joppa
Biblia inasema kwamba akapanda gari pale Yafa,
and he started his journey in the water.
akaanza safari ya merikebu.
Now, if you look at a map,
Hebu ukiangalia ramani yako,
the city of Nineveh is completely surrounded by land. There's no water near.
ile nchi ya mji wa Ninawi umezungukwa na ardhi tu, hakuna bahari.
So he was totally going the wrong direction.
Kwa hiyo akaenda mbali kabisa.
And God saw this.
Mungu akaona hilo.
So God did something.
Mungu akafanya kitu.
It says God sent a great wind into the sea
Biblia inasema kwamba Mungu akaleta tufani kwenye bahari.
and made a big storm
Biblia inasema ilikuwa ni tufani kubwa.
so that the ship was in danger of being broken.
Kwa hiyo tunaona ile merikebu ilikuwa tayari na kuangamia.
And all the sailors were afraid.
Wale mabaharia walikuwa wanaogopa sana.
They began to cry to their different gods.
Walianza kuomba kwa miungu mbalimbali.
They even took the cargo of the ship and threw it overboard.
Wakachukua zile bidhaa zilizokuwepo wakatupa nje, zile shehena.
But where was Jonah?
Yona yuko wapi?
Jonah was down in the bottom of the ship,
Yona alikuwa chini kabisa ya merikebu.
just sleeping.
Alikuwa amelala.
Understand, it was not the sleep of peace.
Kwa hiyo huu usingizi alikuwa amelala ulikuwa si usingizi wa amani, ulikuwa ni usingizi wa maasi.
It was a sleep of rebellion, where he was beginning to reject everything
Alikuwa amekataa kila kitu.
and say, okay, I don't care what happens.
Akasema sijali kitakachotokea,
I just want to get away from God.
kinachotaka mimi ni kukimbia usoni pa Mungu.
So the shipmaster came to him.
Yule baharia mkuu akaja kwa Yona.
Hey, why are you sleeping?
Akasema, kwa nini umelala?
Call upon your God.
Hebu muombe Mungu wako.
Maybe we will have mercy.
Inawezekana akawa na rehema kwetu.
Maybe we won't die.
Inawezekana atasikia.
And then they grabbed everyone together
Wakachukua watu wote.
and they said, okay, we're going to cast lots.
Wakasema kwamba tutakwenda kupiga kura.
We're going to see why this is happening to us.
Watauliza kwa nini haya yametutokea.
They recognized it was the power of God.
Walitambua kwamba hapa pana mkono wa Mungu.
It was something supernatural.
Kuna kitu ambacho si cha kawaida.
And so the lot came to Jonah.
Walipokwenda kwa Yona
And they asked him, who are you?
wakamuuliza, wakamwambia wewe ni nani?
Where are you from?
Umetoka wapi?
What's happening?
Imetokea nini sasa?
And so he told them,
Akawaambia,
I'm a Hebrew.
akasema mimi ni Myahudi.
I fear the true God,
Mimi namwabudu Mungu aliye hai,
the God who's made heaven and the seas.
Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na bahari.
But then he told them,
Ndipo akawaambia,
but I'm running away from what God told me.
lakini jambo moja ninalofanya, ninakimbia usoni kwa Mungu.
And so it's my fault that this storm is happening.
Hili tatizo limetokea kwa sababu mimi nakimbia uso wa Mungu.
They asked him, what can we do?
Wakamuuliza, wakasema tufanye nini kwa ajili yako?
How can we make the storm stop?
Sasa itakuwaje, tutawezaje hii tufani iweze kuondoka?
And Jonah said, "Throw me into the water
Yona anasema, anasema nitupeni kwenye bahari na mtaona bahari imetulia.
and it will stop." Can you imagine that?
Sasa unaweza kufikiria jambo hili?
If you're in that situation, even if you know it's your fault,
Unaona hali kama hii, hata kama unatambua makosa yako,
most people won't admit it. Most people will not admit.
watu wengi huwa hawapendi kukiri na kutubu.
They'll just make excuses.
Wao wanatoa visingizio na visababu sababu.
So there were things in Jonah's life.
Kuna vitu ambavyo viko katika maisha ya Yona.
There were areas where he was a good man, where he was a godly man.
Kuna maeneo fulani, kuna maeneo alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu wa Mungu kweli, lakini kuna maeneo mengine tena,
But there were other areas where he was in rebellion against God.
lakini alikuwa na maasi kwa Mungu.
And so it says the men tried their hardest to reach land.
Kwa hiyo wakajitahidi ili waende pwani, lakini
And eventually, they gave up.
baadaye wakakata tamaa, wakasema sasa, Mungu, tumefanya tunaloweza,
And they said, "Okay, God, we've tried our best. We have to throw this man overboard.
hatukutaka kumwangamiza mtu huyu.
When he dies, please don't put this as a sin for us,
Atakapokufa sasa Yona, sisi haitakuwa dhambi yetu,
because you've done what you please."
umefanya kile kinachokupendeza wewe.
So they took Jonah, they threw him in the sea.
Wakamchukua Yona wakamtupa baharini,
And the sea stopped the storm,
na ile bahari ikawa shwari,
and it became calm.
ikawa shwari.
Then what happened?
Sasa kilitokea nini?
Let's read verse 16, Jonah chapter 1.
Hebu tusome katika ule mstari wa 16, mlango wa kwanza wa Yona. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea sadaka na kuweka nadhiri.
Even in his rebellion,
Hata akiwa ameasi,
Jonah was leading people to God.
Yona alikuwa anaongoza watu kwa Mungu.
Do you hear me?
Unanisikia?
Even in his life of rebellion,
Hata katika maisha yake aliyokuwa amemwasi Mungu, lakini hata hivyo aliwaongoza watu kumwelekea Mungu.
Jonah was leading people to God. But that doesn't mean God was happy with Jonah.
Lakini haijulishi kwamba Yona alikuwa na furaha.
That doesn't mean,
Haimaanishi kwamba Mungu alikuwa na furaha na Yona.
it doesn't mean God was happy with Jonah.
Haimaanishi kwamba Mungu alikuwa na furaha na Yona.
Verse 17, it says, God prepared a great fish,
Ule mstari wa 17, Bwana akamweka tayari samaki mkubwa, na yule akammeza Yona, Akammeza Yona.
and the fish came and it swallowed Jonah. And Jonah was in the belly of the fish
Na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki
for 3 days and 3 nights.
kwa siku 3 mchana na usiku.
And during that time, something started to happen.
Wakati huu sasa vitu vikaanza kutokea.
Jonah started to repent.
Yona akaanza kutubu.
It was very uncomfortable there.
Kule kwenye tumbo la samaki hakukuwa mahali kuzuri,
And this was a miracle.
na huu ni muujiza tu.
We don't have fish just swallowing people like this.
Je, samaki akikumeza itakuwaje kwako?
Yeah, if it happens, the people die.
Kwa kweli wanaomezwa na samaki huwa wanakufa.
But Jonah began to pray unto God.
Sasa tunamwona Yona anaanza kumuomba Mungu.
Let's read verse 2.
Tusome ule mstari wa pili. Nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
Jonah began again to cry out to God.
Yona akaanza kumlilia Mungu.
And even in his difficulties, he knew God was hearing him.
Hata wakati wa shida na dhiki, Mungu akamsikia. Alijua kwamba Mungu anasikia.
And he says in verse 4,
Na ule mstari wa 4,
"I've been cast out of your sight
nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako,
because of his own choices."
lakini kwa sababu ya uchaguzi wake.
But he makes a statement of repentance.
Sasa hapa ananena neno la toba.
"But I will look again to your holy temple."
Anasema lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu.
And so God caused the fish to vomit Jonah out onto land.
Mungu akasababisha yule samaki mkubwa amtapike Yona pwani.
But there's still a problem.
Bado kuna tatizo sana tena.
Jonah repented a little bit.
Yona alitubu kidogo.
But he did not truly change.
Lakini hakubadilika.
He didn't change his character.
Hakubadili ile tabia na mwenendo wake.
So in chapter 3, the word of the Lord comes to Jonah again, a second time.
Katika ule mlango wa tatu, Tunasoma katika mlango wa pili wa tatu, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili.
And God is giving him another opportunity
Mungu anampa tena Yona nafasi ya pili, ili amsikilize, ili aweze kumfuata, ili aweze kumpendeza.
to obey him and to follow him and to please him. And he says, get up, go to Nineveh, that great city, and preach the words that I will give you.
Anamwambia toka, nenda tena kule Ninawi, katika ule mji mkubwa, uende kuhubiri neno nitakalokuambia.
So Jonah got up and he went to Nineveh.
Yona akaondoka akaenda Ninawi.
I don't know.
Mimi sijui.
Maybe he did it, but he was afraid if he didn't do it, what would happen next?
Sasa alifanya, lakini hakujua kitu gani kitatokea.
The first time he was swallowed by a fish. Maybe the second time he would be swallowed by,
Mara ya kwanza alipokataa alimezwa na samaki. Sasa hakujua mara ya pili akikataa itatokea nini.
maybe he would be swallowed by a lion. But
Inawezekana angechukuliwa na simba.
I don't know why he obeyed.
Lakini sielewi kwa nini alitii.
He had that little bit of repentance,
Alikuwa na kasehemu fulani katika nusu toba, lakini sio toba kamili.
but it wasn't complete. Okay, so he entered into the city, and it says the city was so big,
Akaingia katika ule mji. Biblia inasema kwamba mji huu ulikuwa mji mkubwa sana.
it took 3 days to go from one side of the city to the other.
Anasema ni siku 3 kwenda upande huu na siku 3 kwenda upande huu.
That's a lot of people in that city.
Na watu wengi walikuwa katika ule mji.
And so he began to preach.
Akaanza kuhubiri.
In 40 days,
Akasema kwa siku 40 Ninawi itakuwa imeangamia.
Nineveh will be destroyed. In 40 days, Nineveh will be destroyed.
Siku 40 Ninawi itakuwa imeangamia.
And something happened.
Vitu vikatokea.
The people recognized that this was the word of God.
Watu wakatambua kwamba hii ni sauti ya Mungu.
And they began to repent.
Wakaanza kutubu.
It says they put on sackcloth. They put on these clothes of mourning.
Wakavaa nguo za magunia.
They proclaimed a fast.
Wakatangaza kufunga.
Even the king
Hata
gave a decree.
mfalme akatoa amri.
And it says he sat in ashes,
Akakaa katika majivu akitubu.
repenting. Let's read what he said in verse 7.
Katika ule mstari wa 2 mpaka 7 unasema hivi. Anasema habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na wanyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, maana nao na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake.
So they said, even the animals,
Biblia inasema kwamba hata wanyama
they're going to join us in our repentance.
waingie katika toba hili, na kila mwanaume aache vitu vibaya machafu, aombe, atubu, aone
And every man needs to leave his evil ways and turn from his violence and repent and see, maybe God will give us mercy.
inawezekana Mungu atageuza moyo wake na kuleta rehema.
And verse 10 says, God saw their works.
Ule mstari wa 10 nasema, anasema Mungu akaona matendo yao,
He saw that they turned from their evil.
akajua kwamba wamegeuka kutoka mabaya.
And he said, the plan that I had to destroy them,
Anasema mpango alikuwa nao kuangamiza alighairi, hakufanya tena kuangamiza.
I'll change it. And he didn't do that plan. God was merciful
Mungu ni Mungu mwenye rehema.
because they repented.
Lakini sababu ni kwamba walitubu.
Chapter 4,
Ule mlango wa 4,
verse 1.
ule mstari wa kwanza.
But it displeased Jonah,
Lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana,
and he was very angry.
naye akakasirika.
He knew the heart of God.
Alijua moyo wa Mungu.
He knew God delights in mercy.
Alijua kwamba Mungu anapendezwa na rehema.
God delights in repentance.
Mungu anapendezwa na toba.
But Jonah didn't delight in these things.
Lakini Yona hakufurahia rehema ya Mungu.
He wanted to see judgment.
Alitaka kuona hukumu ikiwaangukia watu wa Ninawi.
Maybe there were many things the Assyrians had done against him.
Inawezekana Wasiria walikuwa wamefanya mambo mabaya kwa ajili ya Israeli.
We don't know exactly.
Biblia haielezi kitu hapa.
We know there were enemies.
Hatujui maadui alifanya nini.
Maybe he had friends or family that was killed fighting the Assyrians.
Inawezekana alikuwa na ndugu zake ambao waliuawa na Wasiria.
But he was remaining with bitterness in his heart.
Lakini moyo wake ulikuwa umejaa uchungu.
He was remaining with unforgiveness in his heart.
Alikuwa na moyo wa kutokusamehe.
And we come again to verse 2.
Tunakwenda katika ule mstari wa pili.
This is what I said to you, God.
Akasema, E Bwana, anasema sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya.
He saw the beautiful character of God,
Aliona hii tabia nzuri ya Mungu,
but he didn't value it.
lakini hakuithamini.
Because if he truly valued that,
Kama unathamini tabia hii nzuri ya Mungu, angeweka katika maisha yake,
he would put it in his own life. And instead, he refused it.
lakini akakataa.
And it says he was so angry,
Biblia inasema kwamba alikuwa amechukia kabisa.
he said, don't even let me live.
Akasema, mimi sitaki kuishi tena, ni bora ningekufa na wala sitaki kuwa hapa.
It's better that I just die. I don't even want to be here. And God asked him a question.
Mungu akamuuliza swali,
Is it good that you are angry?
akamuuliza, unaona kwamba ni vizuri kuwa umekasirika?
It says Jonah left and he went and he sat outside the city
Anasema Yona akaondoka akaenda nje ya mji
to see what would happen.
akingojea kitu gani kitatokea.
I believe he was still hoping that judgment would come.
Nafikiri alikuwa anatarajia kwamba ile hukumu ingewarudia tena hawa watu wa Ninawi.
While he was sitting there, it says God prepared a vine.
Alipokuwa amekaa kule, Biblia inasema kwamba Mungu akatengeneza mti wa unaitwa
Verse 6.
ule mstari wa 6, akatayarisha mtango.
Mtango.
Yeah, mtango, yes.
Okay, yes. God prepared a vine to give him shade.
Akatengeneza mtango ili uweze kumpa kivuli.
And it grew really quickly and covered him.
Ukakua kwa haraka ukamfunika.
And Jonah was very thankful for the vine.
Akamshukuru Mungu kwa ajili ya ule mtango.
But then God prepared a worm.
Mungu akatayarisha mdudu.
And this worm came and ate the vine.
Huyo mdudu akaja akamla yule, akala huu mtango.
And it was destroyed.
Na huu mtango
And then God prepared a strong wind
ukanyauka. Mungu akatayarisha upepo mkubwa
and a hot sun.
na jua kali,
And it beat on the head of Jonah.
na likampiga sana Yona.
And it says he fainted.
Inasema akazimia.
He said, I should just die.
Akasema basi sasa ni wakati wangu wa kufa.
He was just remaining in these same emotions, in the same anger.
Bado alikuwa anaendelea katika mwenendo wake ule ule na tabia yake ile ile.
And in verse 9, God asks him again,
Katika mstari wa 9 Mungu akamuuliza tena.
do you do well to be angry?
Mungu akamwambia, je, umetenda mema kukasirika kwa ajili ya mtango?
And he says, I do well to be angry even unto death.
Akasema naye akasema ndio, natenda mema kukasirika hata kufa.
See, that repentance that happened when he was in the belly of the fish,
Toba tunaona lilifanyika alipokuwa ndani ya tumbo la samaki.
it was only a little repentance.
Lakini kalikuwa katoba kadogo dogo.
It wasn't a complete repentance.
Hakutubu kikamilifu.
He didn't change his attitude.
Hakubadilisha tabia na mwenendo wake.
He didn't change his character.
Hakubadilisha tabia yake.
And God is trying to reach him.
Na Mungu akajaribu sana kumfikia.
God's preparing things to try and help,
Anajaribu Mungu kujaribu kumrudisha aione tabia yake.
giving him opportunities.
Akimpa nafasi,
And Jonah's rejecting them.
Yona akadharau na kukataa.
And God says, you had pity because of this gourd, because of this vine.
Mungu anasema, na anasema kwamba wewe unasikitika kwa ajili ya huu mtango,
And you didn't work for it.
na huu mtango hukufanyia kazi
You didn't make it grow.
wala hukusababisha uote.
Shouldn't I have pity on these people?
Je, mimi singewahurumia watu wangu nilioumba?
He says in verse 11,
Katika mstari wa 12 anasema,
there's more than 120,000 people who don't know their right from their left.
mstari wa 11, mimi je, hakunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana.
So God was saying, just in this city, there's so many young people,
Mungu anasema hapa, anasema katika ule mji wa Ninawi kuna watu wengi, tena ni vijana wadogo, watoto wadogo, wala hawatambui kushoto wala kulia, wala jambo jema au baya.
so many children. They can't tell you which is their right and which is their left. And if there's young babies and children, then there's also all the adults.
Anasema sasa hawa watoto wadogo ungependa niwaangamize?
So God was saying, I can have mercy on all these people.
Anasema mimi nina rehema kwa ajili ya watu wote hawa, hata wanyama ambao nimewaumba,
And even on these animals, which I created. But you have mercy just for this vine, and you didn't even do anything.
lakini wewe unahurumia huo mtango tu.
And that's how the story of Jonah ends.
Na hapa ndipo tunaona habari ya Yona inaishia hapa.
I really hope
Na mimi natarajia kwa
that he changed,
naamini kwamba watu wa Ninawi walibadilika.
but I don't know.
Yona, sielewi kama Yona alibadilika,
Because the last thing we hear about Jonah,
kwa sababu jambo la mwisho tunaliona kwa huyu Yona, bado amekaa pale, bado ana ghadhabu, bado hajasamehe.
he's still sitting there. He's still angry. He's still unforgiving. My friends, do you see how beautiful God is?
Ndugu zangu, je, unaona uzuri wa Mungu?
He's merciful.
Yeye ana rehema, yeye ana huruma, yeye si mwepesi wa hasira,
He's gracious. He's slow to anger. But he's also just.
lakini anapenda haki.
He gives people opportunities.
Mungu anawapa watu wapate nafasi,
And depending on how they respond,
anatarajia aone wanataka wataitikia namna gani.
we'll see if they have mercy or if they have judgment.
Je, kuna rehema au kuna hukumu?
But God is perfect.
Mungu ni mkamilifu,
He has perfect balance.
yeye anaweka yote katika usawa.
And Jonah, he was used by God.
Yona,
God used him.
Mungu alimtumia Yona,
But Jonah didn't change.
lakini Yona hakuwa tayari kubadilika.
And just because God uses us
Lakini kwa sababu Mungu anatumia sisi,
doesn't mean we can stop changing.
haimaanishi kwamba hatuhitaji kubadilika.
We need to continue to change, to be like him.
Tunatakiwa kila wakati tuwe tayari kubadilika ili tuwe sawa pamoja na yeye.
Because the day that we stop
Wakati ambapo tutakapoacha
and we see something in God,
na tutakapomwona, tutaona kitu fulani katika Mungu
no, I'm not going to do that.
na usema hapana, sitafanya hivyo.
God can still use us,
Mungu anaweza kututumia,
but then he's going to have to judge us.
lakini hukumu itatungoja.
Do you hear me, church?
Je, atatuhukumu?
When we reject what God is doing,
Tunapokataa yale ambayo anatuagiza,
he has to judge us
lazima atatuhukumu, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki,
because he's righteous. He's our righteous judge.
kwa sababu Mungu ni Mungu mhukumu wa haki.
So the first life is the life of Jonah.
Mwisho hapo tunaona maisha ya Yona.
Now I want to turn and look at the life of Isaiah.
Sasa nataka tuende katika maisha ya Isaya.
And obviously we're not looking at their whole lives, we're just looking at a section.
Hatuwezi kumaliza Biblia yote, tuangalie vipande vipande tu.
So I want to talk from Isaiah chapter 6.
Nataka tusome katika Isaya mlango wa 6.
We're going to look in this chapter.
Tutakwenda kuangalia katika mlango huu.
And Isaiah says,
Isaya anasema
I saw the Lord sitting on a high and lifted up,
kilicho juu sana na Sana,
His train filled the temple.
na pindo za vazi zake zikazijaza hekalu.
And there were these seraphims.
Juu yake walisimama maserafi,
And they were crying to each other
kila mmoja alikuwa na mabawa, wakilia,
and proclaiming the character of God.
wakataja tabia ya Mungu,
And they were saying, "Holy,
wakisema, mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory." And when Isaiah saw this vision,
Isaya alipoona maono haya alipata ufunuo,
he had a revelation of God's holiness
aliona utakatifu wa Mungu
and of his sin.
na aliona utakatifu wa Mungu, lakini aliona dhambi yake.
And he said, "Oh God, I'm in trouble.
Akasema, ee Mungu, anasema niko kwenye shida, anasema mimi ni mwenye dhambi na midomo yangu ni michafu,
I'm a sinful person. My lips aren't clean. And I'm living in people with unclean lips.
na mimi naishi na watu ambao wana midomo michafu.
I've seen your glory.
Anasema nimeuona utukufu wako, nimekuona jinsi ulivyo,
I've seen how you are. And I've seen how I am.
na nimejitambua jinsi nilivyo.
And there's a big difference."
Sasa najiona niko tofauti mimi na wewe.
And God sent a seraphim
Mungu akamtuma serafu moja, akachukua kaa la moto, akaweka ili kaa la moto katika midomo ya yule nabii.
to take a coal from the fire and to put it on the mouth of the prophet. I'm sure that was a painful experience,
Naamini kwamba kuunguzwa na kaa ilikuwa ni uzoefu mgumu sana, lakini ulikuwa na makusudi.
but there was a purpose for it. Let's read verse 7, please.
Hebu tusome katika ule mstari wa 7.
Isaiah chapter 6, verse 7.
Ule mstari wa 7 katika mlango wa 6. Akanigusa kinywa changu kwa hilo kaa, akaniambia, tazama hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa.
Isn't that beautiful?
Ni jambo jema kabisa hili.
When Isaiah responded in repentance,
Wakati Isaya alipojitambua na kutubu
God, I'm not worthy.
na kwamba Mungu anastahili,
I see that I have problems.
akatambua kwamba kweli ana tatizo,
I see how perfect you are.
akatambua jinsi ambavyo Mungu ni mkamilifu.
God had a solution.
Mungu akawa na dawa.
And so he purged the sin from Isaiah.
Kwa hiyo akaitakasa dhambi ya Isaya.
And then God says in verse 8,
Ndipo katika ule mstari wa 8 Mungu anasema
"Who will I send?
ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
And Isaiah said, "Here I am, send me."
Isaya anasema mimi hapa, nitume mimi.
And we see such difference between him and between Jonah.
Sasa tunaona tofauti kati ya yeye Isaya na Yona.
Jonah understood the character of God,
Yona alitambua tabia ya Mungu,
but he didn't let it change his own character.
lakini hakuwa tayari kubadilisha tabia yake.
And when God said, "Jonah, I want you to go,"
Na hapa Mungu anaposema nataka wewe uende,
"No, I don't want to."
anasema hapana, siendi, siendi.
And he ran the other way.
Akakimbia.
But here's Isaiah.
Hapa Isaya
He sees the character of God.
anaiona tabia ya Mungu,
He says, "Oh, I need change."
akasema sasa nataka kubadilika.
God touches him, and God says, "Who will go?"
Na Mungu anamgusa. Na Mungu anasema ni nani atakwenda badala yetu?
Me.
Anasema mimi nataka.
I'm ready. Who do you want to be like?
Na wewe unataka kuwa kama nani?
Do you want to be like Jonah?
Unataka kuwa kama Yona? Unataka kuwa kama nani? Kama Isaya.
Here am I, send me.
Anasema niko hapa nitume.
So God tells him,
Na Mungu anamwambia sasa hivi.
"Go and tell the people,
Anasema nenda ukawaambia watu.
but these people will not hear you.
Anasema lakini watu hawa hawatakusikiliza.
Their ears are heavy.
Anasema masikio yao ni mazito na mioyo yao ni mizito.
Their hearts are fat. Go and tell them, but they won't answer you.
Lakini nenda tu kawaambie, wasikie au wasisikie.
They won't respond."
Ni kwamba hawatasikiliza.
And he says in verse 10,
Katika ule mstari wa 10
they won't understand with their heart. They won't change. They won't be healed.
anasema uoneshe moyo watu hawa, Ukayatie uzito masikio yao, ukayafungue macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa.
God knows what we will choose.
Mungu huwa anatambua yale tunayotaka kuchagua.
He knew that even if he sent Isaiah with a good message,
Hata kana kwamba alikuwa ametuma ujumbe mwema kwa kumtumia Isaya,
that these people would reject it.
lakini watu hawa bado walikataa.
But God gave them an opportunity.
Lakini Mungu aliwapa nafasi tena.
God gave them an opportunity to,
Mungu akawapa tena nafasi,
because God is just.
kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye haki.
He has to punish sin.
Lazima ataiadhibu dhambi.
But because he's merciful,
Lakini kwa sababu ni Mungu mwenye rehema,
he gives us an opportunity first.
anatoa nafasi kwanza.
Are we together?
Amen.
God is the righteous judge.
Mungu ni Mungu mhukumu wa haki.
He cannot live with sin.
Hawezi kuishi na dhambi.
He cannot let it just continue.
Hawezi kutaka dhambi iendelee.
So he has to bring judgment.
Lazima alete hukumu, kuihukumu dhambi.
But because he is merciful,
Lakini kwa sababu ana rehema,
because he is gracious, he will give us an opportunity
kwa sababu ana huruma, anatupa nafasi au fursa
to change.
ili tuweze kubadilika.
And if we change, okay, then we don't need judgment.
Kama tutabadilika, kwa hiyo hukumu haiko juu yetu.
But God knew what these people would do,
Lakini Mungu alijua watu hawa watafanya nini, kwa sababu ni Mungu.
because he's God. He knows everything.
Anajua kila kitu.
He knows how everyone will respond.
Anajua kila mmoja jinsi atakavyoitikia, kwa sababu yeye ni Mungu mtakatifu na mwenye haki.
But he's holy and he's just. And the way that he works with us is always just.
Na wakati wote matendo anayofanya kwetu ni matendo ya haki.
None of us will go to heaven
Na hakuna mtu mmoja wetu ambaye ataenda mbinguni katika siku ya hukumu na atakayemchukia Mungu, atakamlaumu Mungu siku ya hukumu,
on the day of judgment and stand before God and be able to accuse him, because he always gives us opportunity.
kwa sababu Mungu siku zote huwa anatoa nafasi kwanza.
It's our choice.
Kwa hiyo ni uchaguzi.
Earlier in service, we were singing about the door.
Tunapomtumikia tulikuwa tunaimba hapa kuhusu lango.
There's a door.
Kuna lango limefunguliwa kwa kila mmoja,
It's open, it's ready. But we have the choice.
lakini sisi tuna nafasi.
Are we together?
Tuko pamoja?
So Isaiah asks in verse 11,
Hapa Isaya anauliza katika mlango wa 11.
how long, Lord?
Anasema, ndipo alipouliza, "E Bwana, hata lini?"
And God tells him,
Naye akajibu,
the cities will be wasted,
anasema hata miji itakapokuwa ukiwa, haina watu wa wenyeji, nyumba zitakuwa zina watu, nchi itakapokuwa ganjo kabisa.
without inhabitant, the houses without people, the land will be desolate. And I'm going to take these people
Anasema hata atakapohamisha watu hawa wataenda mbali sana.
and I'm going to remove them far away. And he was prophesying about the captivity that was going to come.
Alikuwa anatabiri juu ya uhamisho wa wana wa Israeli kwenda Babeli.
Yes, when Babylon was going to come and take them.
Anasema Wababeli watakuja na kuwachukua.
But then God gives a promise of hope.
Lakini hapo Mungu ana ahadi ya matumaini.
Verse 13, let's read that, please.
Hebu soma ule mstari wa 13. Na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake, italiwa hiyo nayo, kama mvinje na kama mwaloni ambao shina lake limebaki, ingawa limekatwa, kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake.
So God was not forsaking his people.
Hapa Mungu hajawakataa watu wake,
He was not bringing judgment and completely destroying them.
wala hana kusudi la kuwaangamiza kabisa,
But he had to bring judgment to correct them.
lakini analeta hukumu ili kuwaadibisha.
But he said, there will remain a tenth.
Lakini anasema
A tenth.
kutakuwa na hema.
And I will bring them back. A tenth. A ten, like 10 out of every 100.
Itakuwa asili ya 10.
And they will return.
Watarudi,
And out of that, they will be like a tree.
watakuwa kama mti hao watu,
Like a tree that has lost all its leaves.
ambao mti ambao umepoteza majani yake,
Or maybe it's been cut down.
ambayo
There's some life in there.
Lakini kuna uzima ndani yake.
And out of there is going to start growing another branch
Ndani ya ule mti utaanza kuchipua na utachipua matawi mapya
and new life.
na maisha mapya.
And this, of course, is a prophecy of Jesus.
Na hii ni unabii wa Yesu Kristo.
But I just want us to see
Mimi nataka hapa tuangalie hii tabia ya Mungu.
this character of God. God is holy.
Mungu ni mtakatifu.
God is just.
Mungu ni mwenye haki.
God punishes sin.
Mungu anaadhibu dhambi.
It says actually he's angry with the wicked every day.
Mungu anasema kwamba ana hasira na ghadhabu kwa ajili ya watenda dhambi.
And that's a just anger.
Lakini ni ghadhabu ya haki.
But then he's also compassionate.
Lakini Mungu pia ni Mungu mwenye rehema na huruma.
He's gracious.
Yeye ana neema nyingi.
He's slow to act in anger.
Si mwepesi wa hasira.
And his heart is always that people will repent.
Moyo wake ni kwamba watu wake siku moja watu watubu.
But if we don't repent,
Lakini kama hawako tayari kutubu, ni lazima ataleta hukumu.
he has to bring judgment because he's just.
Kwa sababu ni Mungu mwenye haki.
Are we together?
Tuko pamoja?
So Jonah goes to Nineveh.
Hapa tunamwona Yona anaenda Ninawi
Everybody repents.
bila toba. Kila mtu anatubu.
Isaiah goes to Israel and Judah,
Hapa Isaya anaenda kule Israeli na Yuda.
and they reject him.
Watu wanamkataa.
But they are called to be faithful.
Walitakiwa wawe wa Mungu anabaki kuwa mwaminifu.
And we are supposed to be faithful.
Na sisi tunapaswa kuwa waaminifu.
If God says to us, go and do this, don't look at the results.
Na Mungu anapokuambia nenda, anafanya hili, usiangalie matokeo.
Look at God.
Mwangalie Mungu.
Because God knows what will happen.
Mungu anajua kitakachotokea.
God knows who will change.
Mungu anajua nani atabadilika.
And he needs to give everyone an opportunity.
Lakini anamtaka kila mmoja apate nafasi au fursa ili aweze kusamehewa.
Do we hear this? God is giving you an opportunity today
Mungu anakupa nafasi yako leo
to have an area in your life change.
ili upate maeneo ambayo unaweza kubadilika.
If you haven't received him, he's giving you an opportunity
Kama umempokea yeye, anakupa nafasi,
for salvation.
anakupa nafasi ya kupata wokovu.
Or if you have an area where you are in rebellion
Kama una maeneo unaishi katika maisha ya uasi au umekasirika,
or you are angry, God is saying, this is your opportunity.
Mungu anasema hii ndio nafasi yako leo.
Today, do not harden your heart.
Usiwe una ugumu moyoni mwako leo,
Today, do not harden your heart.
usiweke moyo wako mgumu.
God wants to come and to meet with us,
Mungu anataka kwetu kukutana na sisi, anataka kutubadilisha.
and he wants to change us. Do we have time to look at the verse?
Yes, yes.
I want to look also in the book of Exodus.
Nataka tuende katika kitabu cha Kutoka.
Exodus chapter 32.
Kutoka katika mlango wa 32, mlango wa 32.
And we're going to look at Moses
Tutakwenda kumwangalia Musa.
and his revelation of God's character
Jinsi ya tabia yake, anapoona tabia ya Mungu
and how he responds.
na jinsi anavyoitikia.
Exodus chapter 32.
Kutoka mlango wa 32.
Now again, it's a long chapter,
Sasa hapa na nayo ni habari ndefu kabisa.
so we're not going to read everything.
Sitasoma kila kitu.
But you're welcome to go home and read it and study more.
Nataka uende kuangalia kule nyumbani.
So Moses was up in the mountain
Hapa Musa yuko kule mlimani,
receiving the plan for the tabernacle
anaelekezwa namna atakavyojenga hema la jangwani na anakwenda kupokea amri zile 10.
and receiving the Ten Commandments. And it says the people, they were tired of waiting for him.
Inasema hapa watu walichoka kumngojea, wakasema hatujui kilichotokea kwa Musa.
And they said, we don't know what happened to Moses. Let's make a god, something we can worship.
Wakasema hebu tumtengenezee Mungu kitu ambacho tunaenda kuabudu,
And we'll say, oh, this is the God that brought us out of Egypt.
ili tuweze kusema huyu ndio Mungu alitutoa katika mikono ya Misri.
And so they fashioned a golden calf,
Hapa tunaona wametengeneza ndama wa dhahabu.
this idol, and they began to worship it.
Huyu ni miungu, ni Mungu. Wakaanza kumwabudu miungu huyu, wakaanza kuwa na sherehe, wakaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu.
And they had a feast. And they were doing all these things. And God says in verse 7,
Na Mungu anasema
God speaks to Moses in verse 7.
Hapa tunaona Mungu anazungumza na Musa ule mstari wa 7.
Go back down.
Anasema haya, shuka,
For these people that have come out of Egypt,
kwa maana watu waliotoka katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao,
they're corrupting themselves. And they quickly turned out of the way they were going.
wamepotoka upesi kuiacha ile njia, wamefanyiza ndama.
And they've done all these things. And God says to Moses, I've seen they are stubborn.
Mungu anamwambia Musa,
I've seen they are stubborn people.
mimi naona kwamba hawa ni watu wakaidi.
They are stubborn. They will not change.
Hawa watu ni wakaidi, hawawezi kubadilika.
So now, leave me alone, and I'm going to let my wrath, my anger be on them.
Sasa niache sasa, uniache, nataka ghadhabu yangu iwashukie,
And I will destroy all of them.
nitawaangamiza wote, na lakini nitakuchukua wewe, nitakufanya uwe taifa kubwa.
And I will take you, and I'll make a great nation from you. But because God knew Moses,
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amemjua Musa,
God knew how Moses would respond.
Mungu alijua jinsi Musa atakavyoitikia.
And Moses said, Oh God,
Musa alikuwa anavunja.
but it was lesser judgment. Turns to God.
Musa anarudi kwa Bwana,
And he says, oh, these people have sinned a great sin.
anasema watu hawa wametenda dhambi sana.
Verse 32,
Ule mstari wa 32
but forgive them.
anasema walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao,
So, and he says, if you don't forgive them,
na kama sivyo
also remove me from your book.
unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika.
And again, we see the heart of God in the life of Moses.
Sasa tunaona moyo wa Mungu katika maisha ya Musa.
Because he still was saying, God, I still care for these people.
Hapo tunamwona Musa anasema bado Mungu bado unajali juu ya watu hawa, naomba uendelee kuwahurumia, uwasamehe.
Let's be merciful. Forgive them. If you don't forgive them, then also don't forgive me.
Usipowasamehe watu hawa, na sasa hata mimi usinisamehe, futa jina langu.
Do you see how the character of God was working?
Unaanza kuona jinsi tabia ya Mungu ilivyo inafanya ndani ya kazi ya Musa,
And God responds.
na Mungu anaitikia,
He responds in righteousness.
Anaitikia kwa haki.
And in verse 33, he says, whoever it is that sins against me,
Ule mstari wa 33 anasema Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayefuta katika kitabu changu.
God says, I will not cause you to suffer for the sin of someone else.
Mimi sitasababisha wewe uteseke kwa ajili ya wale waliotenda dhambi.
You will suffer for your own sin.
Wewe utateseka kwa ajili yako mwenyewe.
We all have a choice.
Na sisi sote tuna uchaguzi.
Are we together?
Tuko pamoja? Nyosha mkono wako, mnasikia tuko pamoja. Haleluya.
Amen. So if we continue in our story,
Tukiendelea na habari hii,
Moses asks God,
Musa anamuuliza Mungu,
show me your glory.
anasema nionyeshe utukufu wako, unionyeshe wewe ukoje.
Show me who you are. And God says, okay, I'll do that.
Mungu anasema niko tayari, nitakuonyesha jinsi nilivyo.
And so he hides Moses in a certain place.
Anamficha Musa katika ule mwamba.
He says, no one can see my face,
Anasema hakuna mtu atakayeniona akaishi,
but I'll show you just my back.
lakini nitakuonyesha mgongo wangu.
And in chapter 34, the Lord passed by Moses.
Katika mlango wa 34 tunaona Mungu anapita mbele za Musa,
And he says, I am the Lord.
anasema mimi ni Bwana.
And that word, it means I am the self-existent one.
Katika maneno yale anasema mimi ndiye niliye ndiye, mimi ndiye ndiye, hakuna mtu aliyeniumba mimi.
No, nobody created me. I am the Lord.
Anasema mimi ndimi Bwana.
The Lord God,
Anasema Mungu wa Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira,
merciful, gracious, long-suffering, abundant in goodness
mwingi wa rehema na kweli.
and truth.
Na kweli.
Truth will not allow sin to continue.
Kweli haitaruhusu dhambi iweze kuendelea.
And he continues.
Anaendelea,
He says, I will keep mercy for thousands.
mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu,
I will forgive iniquity and transgression and sin.
mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi,
But I will not clear the guilty.
lakini wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe.
Now he's meaning those who are guilty and who do not repent.
Hapa anazungumzia wale watu ambao wanajikuta wenye dhambi lakini hawataki kutubu.
Because he is holy,
Kwa sababu ndivyo ilivyo, kwa sababu ni Mungu mwenye haki, hawezi kukaa kunyamaza tu.
because he is just, he cannot just say, "Oh, you are guilty, but you don't want to repent.
Anasema una dhambi na kama hata hupendi kutubu sawa.
Okay, it's okay." Uh-uh.
Hapana.
He has to bring judgment.
Lakini lazima alete hukumu.
But before judgment, he talks about his mercy.
Lakini kabla ya hukumu, lakini anazungumza juu ya rehema yake.
He talks about his long suffering.
Anazungumza juu ya huruma yake.
He talks about his goodness.
Anazungumza kuhusu wema wake.
Do you see the character of God?
Sasa unaiona huruma ya Mungu, tabia ya Mungu ni tabia ya kupendeza.
It's beautiful. And this is the character that we want developed in our lives.
Na hii ndio tabia ambayo Mungu anataka tujenge katika maisha yetu.
And I believe this is the opportunity we're getting today
Na hii ndio nafasi kubwa ambayo tunaipata leo,
to receive his character
tuweze kupokea tabia yake, tuweze kubadilika,
and to be changed. To be changed from how we are
tuweze kubadilika kwa jinsi tulivyo ili tufanane pamoja naye.
to become like he is. Hebrews chapter 1, verse 3.
Ile Waebrania 1 mstari wa 3
It says that Jesus is the exact copy of the Father.
inasema Yesu anasema ni mng'ao wa Mungu, mng'ao wa utukufu wa Mungu. Tusome pale
Hebrews
katika Waebrania 1 ule mstari wa 3 anasema hivi, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake,
verse 3. He's exactly like the Father.
anafanana kabisa na Mungu Baba.
Then if we turn to Romans chapter 8, verse 29.
Hebu tuende katika Warumi 8
Mstari wa 29.
mstari wa 29.
It talks about those God knows,
Anazungumza wale watu ambao wanawafahamu, wale ambao wanawachagua.
those he chooses, those why he chooses them or what he chooses them for.
Na kwa nini anawachagua? Maana wale aliowachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Now sometimes people struggle with this verse
Mara nyingi watu wanahangaika sana mstari huu,
because it says God chooses some
kwa sababu anasema mstari unasema Mungu anachagua wengine
to be made into the image of Jesus.
ili wawe sura na mfano wa Kristo.
So what does he do with the others?
Sasa anafanyaje na wengine?
Those are the ones that go to hell. Those are the ones that go to hell.
Kwa hiyo wengine hao ambao wataenda jehanamu.
But it's not saying God chooses them and they have no choice.
Lakini hapa Mungu hasemi kwamba anawachagua lakini hawapi nafasi ya kuchagua.
It says those who he knew ahead of time.
Anasema wale ambao wanajua kabla ya wakati,
He knew how they would respond.
anajua jinsi watakavyoenenda,
He knew what Jonah would do.
anajua jinsi Yona alivyofanya, alimpa nafasi,
But he gave them opportunities. He prepared the whale.
alianzisha njia,
He prepared the fish.
alimtayarisha samaki.
First, he prepared the storm.
Kwanza alileta ile tufani, ndipo akamleta ile samaki.
And then the fish. Then he sent him again and gave him another opportunity.
Lakini sasa anampa nafasi nyingine tena.
Then he prepared the gourd.
Sasa anautayarisha mtango,
He prepared this worm.
anatayarisha mdudu,
He prepared the wind and the sun.
anatayarisha jua na upepo.
He gave him opportunity and opportunity and opportunity.
Alimpa nafasi, anampa nafasi nyingine na nafasi nyingine.
And for Nineveh,
Na kwa Ninawi
God sent Jonah to give them their opportunity.
Mungu anawapa nafasi watu wa Ninawi nafasi nyingine.
And God knew they would repent.
Mungu alijua kwamba watatubu.
For Isaiah, God gave him an opportunity.
Na kwa Isaya anawapa hao watu wa Israeli nafasi.
God knew Isaiah would respond.
Anajua Isaya ataitikia,
And then God sent him and said, "Go and preach.
na Mungu anamtuma, anasema nenda kahubiri,
But because I know these people,
lakini mimi nawajua watu hawa watakataa.
they won't listen." But they got an opportunity.
Lakini walipata nafasi.
Are we together?
Tuko pamoja.
We see The children of Israel.
Tunaona wana wa Israeli wamepata nafasi, nafasi tena, nafasi tena.
They had opportunity and opportunity and opportunity. And those who rejected it
Wale ambao walidharau nafasi hiyo hawakupokea rehema.
did not receive mercy. It was their choice.
Ni kuchagua,
And God knows what we will choose.
na Mungu anajua yale tunayochagua,
He knows us.
anajua, anatufahamu, anafahamu kila kitu tunacho nacho,
He knows everything about us because he's our Father, because he created us.
kwa sababu ni baba yetu, kwa sababu alituumba.
Even people who have not yet received him,
Hata wale watu ambao hawajampokea yeye anawafahamu.
he knows what they will do. We have a small example in our lives.
Tuna mifano michache katika maisha yetu.
Mothers know their children.
Wazazi wanafahamu watoto wao.
And they can have 3 children or 4 children, however many.
Anaweza kuwa na watoto watatu au nne.
And they can tell you, this one will choose this, this one will reject
Anaweza kumwambia, anasema huyu atachagua hiki, huyu atachukua, atadharau.
because they know their nature.
Kwa sababu anajua asili yao.
When my mom was cooking food,
Wakati mama yangu alipokuwa anapika chakula,
she knew which children like which food.
anatambua chakula gani watakipenda.
So for Christmas, my youngest brother came.
Ilikuwa siku ya Christmas, kaka zangu wakaja.
I'm going to make this meal because I know he likes this one.
Mama anasema kwamba nitatengeneza chakula hiki kwa sababu najua watakipenda.
God knows.
Mungu anajua.
He knows what we will choose.
Anajua yale tutakayochagua.
So that's what this verse says.
Na hivi ndivyo Biblia mstari unasema.
Those that he knew ahead of time,
Anasema wale aliwajua tangu asili, anajua wataitikia.
he knew they would respond. He chose those to be changed in the image of his son,
Aliwachagua hao ili waweze kubadilishwa, ili waweze kufananishwa na sura ya mwanawe, ili Yesu Kristo ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, kwa ajili ya hao,
so that Jesus could be the firstborn amongst many who are all the same, who all have the character of God, who all have the nature of God,
ili wawe na tabia ya Mungu, ili wawe na asili ya Mungu,
not just in one area,
sio katika eneo moja tu,
but in every area.
katika maeneo yote, katika maeneo yote.
In every area. And God wants to show us things of his character so that we can see them and we can realize, oh God, I'm not like you.
Mungu anapenda kutuonyesha hapa ili tabia yake ilivyo, ili tuweze kuziona tabia zake, ili tuweze kutambua, oh Mungu wetu anasema niko na siku kama wewe, nibadilishe, ili tubadilishwe.
Change me so we can be changed. One reason God was so close to Moses
Jambo moja muhimu ambalo kwa nini Mungu alikuwa karibu sana na Musa,
was because Moses' character was like God's.
kwa sababu tabia ya Musa ilikuwa kama ya Mungu.
Moses was not perfect, it's true.
Ni kweli Musa alikuwa sio mkamilifu, lakini inasema katika maandiko,
But it says in Scripture, he showed just the things that he did, just his acts to the children of Israel.
lakini tunaona jinsi alivyotenda kwa wana wa Israeli.
But to Moses, he showed his ways.
Kwa Musa alimuonyesha njia zake, alimpa ufunuo baada ya ufunuo,
He gave him more revelation. Because when he revealed something to Moses,
kwa sababu alipokuwa anajifunua kwa Musa,
Moses made it part of his life.
Musa alichukua ule ufunuo ukawa sehemu ya maisha yake.
And this is what we want to be like.
Na sisi ndivyo tunatakiwa kuwa.
We need to say, God, give me grace.
Ni lazima tuseme, Mungu nipe neema.
Changing is not easy.
Kubadilika sio rahisi.
It's not, it's sometimes it's very painful.
Wakati mwingine mabadiliko yanaleta maumivu.
There has to be times of cleansing.
Kuna lazima kuliwe nyakati za kutakaswa,
Just like that hot coal came and burned Isaiah.
kama lile kaa la moto lilivyokwenda kwenye mdomo wa Isaya.
But our purpose is
Lakini kusudi ni hili,
that the Father is glorified.
kwamba Mungu apate kutukuzwa,
That he's glorified through our lives.
ili aweze kutukuzwa katika maisha yetu,
That Jesus becomes the first amongst many
ili Yesu awe miongoni mwa wana wengi,
who all have the character of God.
ili wale ambao wana tabia ya Mungu.
Is it possible?
Hiyo inawezekana,
It's possible.
inawezekana,
But we have the choice.
lakini tuna uchaguzi.
Friends, remember Jonah.
Ndugu zangu, mkumbuke Yona
He had opportunities.
alikuwa na nafasi,
And And he had a good ministry.
Alikuwa na huduma nzuri sana.
But just because you have a good ministry
Lakini hata kama una huduma nzuri,
doesn't mean you can stop changing.
haimaanishi kwamba sasa ukiwa na huduma nzuri huhitajiki kubadilika.
You can't reject what God is doing.
Utahukumiwa kwa kile unalofanya.
We want to be used by him, yes.
Ni kweli tunapenda kutumika na yeye, ni kweli.
But we want to be used for good.
Lazima tutumike katika ukweli na uhalisia.
And we want to continue to be used by him.
Kama tunataka tuendelee kutumika na yeye,
And continue to be changed by him.
ili tunapenda kubadilika na yeye,
And we want to continue responding to God.
ni lazima tuendelee kumwelekea Mungu katika maisha yetu.
Oh God, make me like you.
Oh Mungu wetu, Mungu nakuomba niwe kama wewe, nifanye kama wewe.
Make me like you. It's our opportunity, guys.
Ni nafasi,
It's our opportunity today.
ni nafasi yako tena.
If there's something that God is speaking to your heart,
Kama kuna jambo ambalo Mungu anazungumza na moyo wako na kuna eneo ambalo unaliona kwamba nataka nibadilike, nataka kuachilia, kutubu, kunyenyekea, neema ya Mungu ipo hapa ili tuweze kubadilika, ili tuwe sawa na yeye.
there's an area he's saying, I want you to change this. I want you to surrender this. His grace is here so we can change, so we can be like him. Don't miss out.
Usiachie nafasi hii,
Don't be stubborn.
usiwe mkaidi.
God is here to change us today.
Mungu yuko hapa kukubadilisha.
You want to do a time of prayer?
Kama hebu tusimame tuombe. Na kama kuna mtu